Salam ya salam, ni sauti ladha mwanana mtazamaji. Naitwa Ridhwani Sharifu, ukipenda waweza kuniita Abu Ridhwan, lakini nikiwa na mghani wangu wa siku zote anafahamika kwa jina la Umar Muhammad Suleiman. Kama kawaida yako eh? Tuko katika sauti ladha mwanana, lakini niko na tungo moja hivi kutoka kwa bidada mmoja anafahamika kwa jina la Mwanacha Umar Bogoyo almaarufu binti nini sasa, anafahamika kwa jina la Binti Bogoyo. Shairi lake linasema mwambieni la Azizi. Sheikh Omar, hebu lete vitu bwana, alafu kisha utanambia majibu yako kwake huyu bibi ni yepi, lau kama wewe ndio huyo la Azizi.
Naam. Aha.
Twende kazi.
Nazashika kalamu, neno nataka eleza, nina jambo maalumu moyoni laniumiza, nalisema humuhumu, kulificha sitaweza. Mwambieni la Azizi, mwengine ende ongeza. Yamezidi majukumu, kila muda ninawaza, usafi wani lazimu, nyumba iwe yapendeza, kupika vitamu tamu na bwana kumliwaza. Mwambieni la Azizi, mwengine ende ongeza. Fani yangu walimu, sifundishi Kiingereza, saa moja ikitimu, huwa ni mbele ya meza. Namfundisha Salimu, Maimuna na Faiza. Mwambieni la Azizi, mwengine ende ongeza. Na nikisharudi homu, kazi zinahanikiza, sipati hata taimu, muda wa kujituliza. Mara bwana anichumu, penzi analichokoza. Mwambieni la Azizi, mwengine ende ongeza. Nitoka kona kalimu, hili nishamueleza, majukumu ni kwa zamu, twafanya mie na Moza. Alihubeba madumu na mama apika pweza. Mwambieni la Azizi, mwengine ende ongeza. Mume wangu muadhamu, hili nishamueleza, lakini ani hujumu, asema na mpumbaza. Mwambieni afahamu, kweli nahitaji mweza, si utani la Azizi, mwengine bora ongeza. Kutafuta mhudumu, kazi ajezipunguza, hilo nalihisi gumu, kumlipa hataweza. Bora alete makamu, tena asiye ajuza. Mwambieni la Azizi, mwengine ende ongeza.
Ikiwa pesa ni ngumu, bwana zinamtatiza, mahari hawezi kimu, amini tazijaliza. Vipesa vyangu muhimu, tamgaia Aziza. Mwambieni la Azizi, mwengine ende ongeza. Hani usiwe mgumu, mwengine bibi ongeza. Wawili tukiwa humu, mahaba tutakoleza. Wala hutaji laumu, tazidi kubembeleza. Mwambieni la Azizi, mwengine ende ongeza.
Mwambieni la Azizi mwingine ende ongeza. Ya salam, ya salam, anakwambia mwambieni la Azizi mwingine ende ongeza. Sheikh Omar, ehe, waambiwa hapo kwamba tukwambie la Azizi bwana, hebu mwingine nenda ongeza.
Naam,
Na tena akasema hapa, ikiwa pesa ni ngumu bwana zinakutatiza, mahari huwezi kimu, amini ataijaliza, vipesa vyake muhimu tamgaia Aziza. Ya salamu, ya salamu, tumwambie la Azizi mwingine wende ongeza. Vipi Sheikh?
fursa imekuja, naitumia, siwazi kabisa hata siku moja.
Mbona unaanza kuwaza lakini sasa huwazi kabisa.
Imetoka kwa mamia Sheghele, wa kwanza kuingia ndani, anakuja na maneno kama hayo.
Eh, eh, eh.
Yeye katoa, lakini anataka na watu wengine watoe fursa kama hiyo kwa laazizi wake.
Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam.
Asifikiri kama nitaiacha pembeni, naitumia wala sifikiri kitu.
Ele.
Lakini
Mimi nataka hiyo lakini hiyo.
isije kuwa sasa anakuja na haya, mwisho wa siku nakuja na wapili ndani ya nyumba, anakuja kutuatifu.
Eh. Eh. Eh.
Yeye ndio atake kwanza kwa kupumzika.
Ya salam, hayo ndio ya Umar. Karata yake nafikiri tumeiona wapi imeelekea. Niambie wewe kupitia comment section hapo chini, karata yako itakuwa vipi hapa, kwa sababu Sheikh Omar kakubali kirahisi. Kama alivyo bibie kaja naye kiwepesi kabisa, manake unajua katika jambo gumu hili kwa kina mama, lakini bibie huyu naona amekuja kiwepesi kabisa na amekubali kirahisi, na Sheikh Omar kakubali kirahisi, lakini mwisho akakwambia lakini, nikasema hapo panapo lakini hapo ndo ninapotaka mimi, maana ya salam, ya salam. Hebu na wewe niandikie katika comment section hapo chini kwamba je, ipi itakuwa karata yako na wewe, kwamba je utakwenda moja kwa moja au utakuwa kama huyu wake la Azizi, huyu bibi. Maana wake la Azizi anasema bwana, hebu niache bwana, acha kunipumbaza mie, mpaka anawaomba watu kwamba wamwambie, mwambieni jamani, ende ongeza, mimi nisharidhia. Ya salam, ya salam. Sina la ziada. Alikuwa na Omar Mohamed Suleiman, nami naitwa Abu Ridwan. Tukutane katika nasubiria kuona katika comment section hapo chini.